I want us to read a post that was done today evening by a UDA MP and a very close friend of William Samoei Ruto, directed to ODM. And ODM is Raila Amolo Odinga. Kitambo, when Ruto wanted to pass a message to his political enemies, alikuwa anatumia Ndindi Nyoro, alikuwa anatumia akina Rigathi Gachagua. Mulisikia Rigathi Gachagua akisema ati yeye alikuwa anatumwa aseme mambo na Ruto. Sasa hakuna mtu wa Mount Kenya Ruto anaweza tumia kwenda kuambia watu wa ODM to shut up or just get out, kwa sababu wamemfika hapa. Hakuna watu wa Western anaweza tumia kwa sababu pia wote wameenda. Let us read this post that was done today evening. Nimeisoma mara tano because there's something I wanted to know. This post, I have underlined it. Honorable Zaheer of Nyaribari Chache, UDA MP. The post starts like this. ODM should not threaten or lecture us. Who is us? Who is us? On how to run government. Does an MP run government? No. Who runs the government? The president. So who is us? The president. Or human rights issues. They have never won any election. Underline that ODM have never won any election. Second paragraph. If they are uncomfortable in the broad-based government, then muhame mbio mbio. Underline, we won. The word won is in capital letters. Nilisoma hii kitu mara tano. We won, won in capital letters. The election without you. ODM. Ask your ministers. Ask your ministers. Ask your ministers to resign. And then we shall take you serious. Otherwise, fungeni mdomo. Na His Excellency William Samoei Ruto aheshimiwe. Ni mdomo gani ifungwe? Mdomo ya kuongea? Hapana. Ni mdomo yenye wanakula nayo ndio wanaambiwa afunge. This one. I respect Raila, but on this one, he went solo. He went solo. Sijui Raila, if ever atawahi recover his legacy with this one. Watu kama hawa wakimwambia afunge mdomo. Do you know who is Zaheer? The Nyaribari Chache MP, UDA, telling him afunge mdomo kwa sababu amejaa chakula kwa mdomo. He will never recover this. Anaweza toka kwa hii serikali to try to salvage something of ODM, because even ODM, my friend, going to the next election, sijui watashinda vitu wapi. I don't know. Because of this. Because of this. That's why wanaambiwa wafunge mdomo. So those of broad-based government, just know what your leaders, madharau, the humiliations are going through. Ndio wewe ushinde ukipayuka, we are in broad-based. No services, nothing. Hiyo ndio madharau wanaenda through. Such post. Now you know. Na wameambiwa kama si hivyo watoke mbio mbio. That is the disrespect imefika hapo kwa huyu mzee Raila Amolo Odinga. Na sisi tulikuwa hapa tukimwambia don't do this. Akajaza chakula kwa mdomo. Na sai anaambiwa na watu ambao people who should not even be lecturing him, funga mdomo.